Wale wako hapa,
They that are following us online and they that are here, I want you to feel free.
nataka ujisikie huru, nataka amani yako irudie,
I want your peace to be restored
na usikie uko ndani ya nyumba ya Baba,
and feel to be in the house of the Father
na usikie Mungu amekuruhusu kuishi tena leo.
and feel the Lord has allowed you to live again.
Haleluya!
Praise God.
Mtu yeyote asikusumbue
Don't let anyone to disturb you
kwamba usikuwe na amani yako.
for you to lose your peace.
Jioni hii ya leo tutazungumzia kuhusu kukata tamaa.
This evening, we'll talk about losing hope, giving up.
Haleluya! Tutazungumzia kuhusu kukata tamaa.
We'll talk about giving up.
Unajua kuna vitu vingi ambavyo vinafanya watu waweze kukata tamaa.
There are a lot of things that makes people to give up.
Mtu ambaye alikuwa na bidii ya kufanya kitu,
A person that had courage to do something,
kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumfikisha kwamba aweze kukata tamaa.
there are a lot of things that can make the person to give up.
Na kukata tamaa, kuna hivyo ambavyo common causes
There are common causes for giving up.
ambazo zinafanya watu waweze kukata tamaa,
There are common causes that can make people give up.
na hizo ndizo tutazungumzia leo.
And those are the things that we're going to be talking about.
Mtu yeyote, binadamu kama wewe na mimi,
Every human being like you and I
anaweza kufikia katika nafasi ya kuweza kukata tamaa.
can reach to a level to give up.
Na kukata tamaa sio kitu kizuri,
And to give up is not a good thing.
kwa sababu ni kitu ambacho inaweza kuvuruga hata maisha yako,
It's something that can even destroy your only life.
ni kitu inaweza kuvuruga hata akili yako,
It's something that can mess up your mind.
ni kitu ambayo inaweza kupoteza msimamo wala mwelekeo wa njia zako.
It's something that can lose even your stability.
Mtu yeyote anaweza kukata tamaa, lakini ninaamini tunapozungumzia hizi vitu ambavyo vinafanya watu wakate tamaa,
Any person can give up. But I believe as we talk about the causes of people to give up,
wewe utakapokutana na shida hizi,
when you meet such situations,
ninaamini kwamba hautakata tamaa.
I believe you won't give up.
Kila siku utaendelea kusimama,
Every single day you will continue to stand
kuweza kupigana na shida zozote
and to fight whatever comes your way.
ambazo zinaweza kusimama mbele yako.
Anything that stands before you.
Na tena ninaamini kwamba Mungu wetu ni mshindi,
And I believe that our God is a victor.
na yeye alisema kama nilivyoshinda
And as he said, as I won,
na wewe pia utashinda.
you shall also win.
Haleluya!
Amen.
Hautakata tamaa, na uikale chini na uweze kupoteza mwelekeo wa maisha yako, na uone mbele yako kuna kuwa giza tu.
You shall not give up and stay down and lose the direction of where you're going. And to see only darkness before you.
Hautakata tamaa.
You shall not give up.
Haleluya!
No.
Mungu wetu atakupatia nguvu tena
Our God will give you strength again so that you can stand up again and to take and move again.
ili kwamba uweze kusimama na uchukue njia yako tena, na maisha yako ya sasa itakuwa kubwa zaidi ya iliyopita.
And your life of today will be greater than the life of yesterday.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Katika vitu ambavyo vinafanya watu kukata tamaa,
Among the causes that makes people to give up,
moja ya kitu kikubwa ambacho kinafanya watu waweze kukata tamaa
one of the causes that makes people to give up
ni hiyo swala ya kujiambia
is a question of saying,
ya kwamba shida ambayo niko ndani ninaona haina tena jibu. There is no answer.
that the trouble I'm in, there is no solution.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenyewe ndani yake
The person in himself,
wakati anaona kiwango cha uzito wa problem,
when you see the heavy weights of your problem,
hata kama angelikuwa ndani ya rumu yake,
even though you could be in your room,
anasikia machozi inaanza shuka.
you feel tears dropping down,
Hata kama angelikuwa kwenye gari yake,
even if you could be in your car and you feel tears coming down,
anasikia machozi inaanza shuka. Yeye mwenyewe anajipatia swali
you give yourself a question,
na yeye mwenyewe anajitafutia jibu, na jibu yenyewe itamtokea
and yourself you look for an answer, and the answer that you shall receive
ni ya kusema kwamba hakuna solution yoyote inaweza kuwa kwenye problem kama hii.
is an answer that you said, there is no solution that can be for this problem.
Haleluya.
Praise God.
Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wakate tamaa.
That's one of the causes that makes people to give up.
Jioni ya leo ninataka nikutangazie ya kwamba hakuna shida yoyote
This evening, I want to announce unto you that there is no problem
ambayo haina suluhisho hapa chini ya jua, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kitu chochote ambacho kinaonekana impossible
that have no solution under the sun. Because the Bible says that anything That anything that seems to be impossible on the eyes of men, before God, there is a solution.
kwenye macho ya watu, mbele za Mungu iko na suluhisho. Haleluya.
Amen.
Tena kumbuka, kuna kitu ambacho unakiona kizito sana,
And remember, there's something you can see to be so heavy,
na unakiona hata kungelikuja lawyer
and you see even though lawyer can stand up,
hawezi kuleta suluhisho tena.
he cannot bring a solution again.
Ninaona kwamba imekuwa very late.
You feel like it's too late.
Hata ningeliongea na mtaalamu gani, specialist,
Even if I could speak with a specialist,
sione kwamba anaweza kunielekeza kufikia kwenye swala ya kupata jibu,
I don't see him direct me in a direction to get an answer.
kwa sababu nimeangalia kona zote nne, sione tena swali ya kupata jibu.
Because I look in the four corners and there is no way for solution.
Hiyo ni wewe mwenyewe ndio unaongea, hiyo ni akili yako ndio inakuambia, hiyo ni moyo wako ndio inakuzungumza.
Those are words you speak by yourself. Those are words that your mind tells you. That's what your heart tells you.
Haujaongea na mtu mwingine yeyote.
You haven't talked to any other person.
Kwa nini binadamu iko hivi?
Why is man like this?
Haleluya!
Amen.
Na zaidi sana, watu kama wewe na mimi ambao tunaingia kanisani, kwa nini hauna mtu hapa kama rafiki?
And most of the time, people like you and I that goes into the church, why you don't have someone close as a friend?
Kwa nini mchungaji wako huwezi ongea na yeye?
Why you can't talk to your pastor?
Kama shida umeona imekuwa heavy
If you see your situation is heavy
na hakuna swali yoyote ambayo akili yako ina provide,
and there is no any answer that your mind can provide, have someone that you can share with.
kuwa na mtu hapo unaweza hata ongea na yeye. Haleluya!
Praise God.
Katika maisha yetu watu wengi huwa wanaweka vitu ambavyo vinawaumiza ndani ya moyo,
In our lives, many people, they keep things that hurt them on their heart.
na wanaamua, wanatafuta suluhisho na wanajipatia jibu wenyewe.
They will decide to look for solution and give themselves an answer.
Kuna ninakutakia hii jioni, I wish you, unapofikia katika muda mzito kama huu,
I wish you this evening, when you go into a situation like this, don't stay by yourself.
usibaki mwenyewe. Tafuta mtu ambaye unayemthamini.
Look for someone that you trust.
Tafuta mtu ambaye anaweza kuwa na kiwango cha juu zaidi yako.
Look for someone that is higher than you are.
Mulombe muda ya kukaa pamoja na yeye.
Seek for time to sit together.
Mweleze maisha yako.
Explain to them your situation.
Mweleze shida iko namna gani.
Explain to them the problem.
Haleluya.
Amen.
Na ninaamini Mungu anaweza kupitia ndani yake
And I believe God can pass through another person
ili kwamba aweze kukuletea ingine mwangaza kidogo
so that he can bring light a little bit.
na uone kwamba inawezekana, hii it's possible.
And you see that it's possible.
Haleluya.
Praise God.
Kuna watu ambao wana karama,
There are people who have gifts.
karama ya kushauri,
Gifts of advices.
karama ya kuelekeza.
Gift to direct.
Hata mimi mwenyewe ninaamini kwamba karama hiyo ninayo.
I believe I have the gift to direct.
Kwa wale wote ambao nimeisha kuzungumza nao hapa kanisani,
For those who have talked to here in the church,
tukikaa na wewe kwa dakika 30,
if we sit together for 30 minutes, I believe God will use me.
ninaamini Mungu atanitumikisha. Hata kama shida ingelikuwa kubwa,
Even if a situation could be huge,
nitakuwa na contribution ndogo ambayo na mimi pia nitatoa.
I'll have a small contribution to give.
Haleluya.
Amen.
Na ninaamini watu wengi hapa wana karama hiyo.
And I believe many other people here have the same gift.
Unajua Biblia inasema na katika mji yote ambao mtakuwa ndani,
The Bible speaks. And in all the city that thou shalt they be,
msiache kukusanyika pamoja.
don't forsake the gathering of the brethren.
Hiyo neno haiko kwa bure.
That's not for nothing.
Usijione umekuwa na akili sana
Don't look yourself to be too smart.
kwamba siwezi kusanyika tena katika watu, nimekuwa wa value sana.
Like, I can't gather with these people, I'm too high.
Biblia inakuhadhari. Kwa hiyo fasi yote ambayo mtakuwa kama watoto wa Mungu, msiache kukusanyika nyinyi wote pamoja, kwa sababu katika hiyo kukusanyika kuna kazi ya Mungu inafanyika katikati yetu,
The Bible warns about that. It says, in every place that you shall be, as children of God, don't forsake the gatherings of the brethren. Because in the gathering of the saints, there is the power of God that worketh there.
kuna suluhisho ambayo inafanyika katikati yetu, kuna watu ambao unasalimiana na wao, kuna majibu na maswali ambayo zinajibiana pale pale.
There is a solution that moves in the midst. There are people that you greet. There are questions and answers that you receive right there.
Kila siku mnapokutanana,
Every single day that you meet.
Mungu atakukutanisha na mtu mpya.
God will make you meet someone new.
Mungu atatumikisha jirani yako
God will meet you, will use someone close to you.
ili kwamba muweze ku exchange number
Someone so that you can exchange numbers.
pale pale kwa ambao mnaikaa.
The same place where you're sitting.
Kuna kitu kinachokusumbua ambao ndugu yako ana suluhisho kwa ajili yake,
There's something bothering you that your neighbor have a solution.
na wakati unaongea na anakuambia this is very easy.
When you share with them, they say, this is an easy matter.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Yuda.
There is someone in the Bible called Judah.
Hallelujah. Mtu huyu alikuwa na shida, na hiyo shida alifikiria mwenyewe.
This person, he had a problem.
He overthought about it by himself.
na akaona hawezi tena kusamehewa.
And he saw that there is no way for me to be forgiven.
Kitu amefanya ni kikubwa sana, hakuna mtu mwingine anaweza kumsamehe, na hawezi taka kukieleza polisi
He said, there is no way for me to be forgiven. No one else can forgive me. And he can't tell the cops about it,
kwa sababu atafungwa pale pale.
because he shall be arrested right away.
Na njama alizozifanya
And the thing that he did, he thought about it by himself.
alizifikiri mwenyewe, siwaze aliongea na rafiki yake.
I don't think he talked about it with his friend.
Na wakati alichukua pesa, alichukua pesa kwa siri, hakumwambia mtu yeyote.
And when he took the money, he took money in a secret way. He did not share with anybody.
Unajua mambo mengi ya siri
You know, a lot of things in secret
inaweza kuongoza kuangukia ndani ya shimo, na ukikuwa katika shimo unajiuliza nitatokaje hapa.
can lead you to fall into a pit. And when you're into a pit, you're like, how can I come out?
Usiwe na mambo ya siri ambayo huwezi kuiongeza mtu.
Don't be with things in secret that you cannot share.
Fungua maisha yako ikuwe huru.
Open your life.
Haleluya.
Praise God.
Alikuwa anajua ndani yake
He knew that inside of himself,
huyu mtu amefanya mambo mengi, hata wakikuja kumshika atajitoa.
this person have done many things. If they come arrest him, he will set himself free.
Lakini yeye mwenyewe alikuwa ali witness.
By himself witnessed, they arrested Jesus.
Wakamshika Yesu, wakamfunga Yesu, wakampeleka mpaka wakati ya kifo.
They arrested Jesus. They took him until the point of death.
Akasema mimi njo nimeoccasion kitu kama hiki,
And he's like, I'm the cause of this.
siwezi samehewa tena, nimemtoa Yesu
I can't be forgiven. I've betrayed Jesus.
na nilikuwa najua atajitoa, lakini amefariki.
And I thought he was going to set himself free, but he's dying.
Hata kwa hiyo muda bado kulikuwa kungali suluhisho, lakini hakuongea na mtu.
Even at that time, there was still solution. But he did not share with anyone.
Alijipatia swali na akajipatia jibu, akaona hakuna njia nyingine.
He gave himself a question, and he gave himself an answer. And he saw there is no any other way.
Haleluya.
Praise God.
Lakini bahati yake ingekuwa moja,
His chance was one.
angelipata neema ya kuongea na Yesu
If he had the grace to talk with Jesus
na kumwambia mambo yote yanayokufikia
and tell the Lord about everything that is going around, I'm the cause.
ni mimi ndio chanzo, ni njo chanzo, ninaomba nisamehewe.
I'm the cause. I ask for forgiveness.
Ukweli ni kitu kikubwa katika maisha.
Truth is really important in life.
Ukweli inaweza kuokoa hata kwa namna yoyote ile.
Truth can set you free in any situation.
Usiogope kuongea ukweli
Don't be afraid to speak the truth.
kwa sababu unaona ni nguvu
So, because you see it's hard.
kwamba nikiongea ukweli nitafungwa.
Like if I say the truth, I may be arrested.
Kubali kufungwa,
Accept to be arrested, but speak the truth.
lakini ongea ukweli. Haleluya.
Praise God.
Ukweli yenyewe ina nguvu zake.
The truth have power.
Haleluya.
Amen.
So kama tujaenda kwenye tatizo la pili, tufungue Biblia zetu.
If we don't go, before we go to the second course, let's open our Bibles.
Kitabu cha Wagalatia sura 6 mstari wa 9.
The book of Galatians chapter 6 verse 9. 6.
6:9.
The last chapter of Galatians.
Galatia.
Galatians chapter 6 verse 9.
Galatians.
Galatians chapter 6 verse 9 says this way. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Amen.
Hallelujah.
Na inasema hivi kwa Kiswahili: na katika kutenda mema tusichoke, kwa maana kwa wakati wake tutavuna tusipozimia.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hii kitu naamini kwamba inaeleweka vizuri.
I believe this is understandable.
Wagalatia nasema
Galatians says,
tusichoke katika kutenda mema.
let's not give up in doing good.
Tusichoke katika kutenda mema.
Let's not give up in doing good.
Lakini pia wakatia mkato.
And there is a comma.
Na pia ikasema
And he said,
kwa sababu tutavuna
because we shall have an harvest if we do not give up.
tusipozimia moyo. Lakini kuna ingine ambayo inaongea tena vizuri zaidi.
There is something else that says good.
Yes. Hallelujah. Katika kulima,
In farming,
kama uko mkulima,
if you're a farmer,
mimi nimekomaa katika nyumba ya walimaji.
I grew up in the house of farmers.
Kuna Kuna shida kubwa sana katika kulima.
There are a lot of problems in farming.
Unaweza kutumia nguvu nyingi, unaweza kuteseka.
You can use too much strength and suffer.
Lakini hata kama ungeliteseka,
But even though you could suffer, you must reach to the end.
unatakiwa kufika kwa mwisho. Usichokee kwa njia.
Don't finish in the middle.
Kwa sababu ukichokea kwa njia huwezi kuvuna.
If you finish in the road, you will not harvest.
Biblia inasema ya kwamba tutavuna kama tusipozimia moyo.
The Bible said we shall harvest if we do not give up.
Na Biblia ingine inasema tutavuna kama tusipo give up.
Another translation says we shall reap if we do not give up.
Kuvuna ni kama ni mtu alitumika na akafika kumwisho.
Harvesting is for those who planted until the end.
Imagine muda ya kulima, muda ya kupanda na pia muda ya kuchunga mavuno hiyo komae.
Imagine at the time of farming, the time of sowing seeds, and the time of waiting for the seed to grow.
Ni kazi nyingi sana.
It's a lot of work.
Lakini mtu yeyote atakaye kuwa hakuweza kuzimia moyo
But any person who do not give up, a person that do not lose heart, he shall reap.
na hakuweza ku give up, atavuna. Kama mtu anaishia ndani ya njia,
If a person finish in the road, can he harvest anything?
je, anaweza kuvuna? Hivyo ndio ilivyo kwenye kazi ya Mungu
That's how it is in the work of God.
na katika kazi nyingi tunazozifanya.
And a lot of jobs that we do.
Kama mtu hakufika kwa mwisho,
If you do not finish, you don't receive the payment.
huwezi kupata malipo. Kazi nyingi zinapenda ufike kwa mwisho.
Many jobs want you to reach to the end.
Haleluya.
Amen.
Hata katika kumzaa mtoto,
Even in giving birth,
huwezi kumzaa tu umwache pale.
you can't give birth and leave the child.
Unaweza kumlea, unamchunga
You must take care of them and let them to grow until the day they get married.
mpaka siku yake ya kuolewa. Unamwambia congratulations, uende nyumbani kwako ujenge nyumba vizuri, kwa sababu umefika kwa mwisho.
And say, congratulations. Go to your house and build your house because you've reached to the end.
Shabaha ya pili ambayo inawafanya watu wengi waweze ku give up wala kuvunjika moyo
The second cause that makes people to lose heart or to give up
ni ile kuamini kwamba katika shida ambayo wanaipitia ndani
is the belief that in the problem they are passing,
hakuna mtu mwingine ambaye anawajali tena.
that nobody cares.
Na watu wengi wakifikia katika hii muda
And many people, when they go in that situation,
huwa wanaamini kwamba watu yote walishawachukia.
they believe that everyone hates them.
Sijui kama umewahi kufikia muda kama huu.
I don't know if you've passed in such a season.
Hata unaamini hapa kanisani kila mtu hakujali.
You believe even in the church, everyone doesn't care.
Hata unaamini hakuna mtu ananipenda kama hiyo kanisa.
You believe nobody loves you in the church.
Hata ukipita ndani ya mwingine usipokene, hakuna mtu ananipenda.
Even when you walk in Spokane, like nobody cares about me.
Na ndani ya akili yako unakuwa unajiambia mie sina mtu.
And in your mind, you be like, nobody's by my side.
Haleluya.
Praise God.
Akili hiyo pia ni uongo.
That's a lie.
Hata kama ungekuwa mtu wa namna gani,
Even if you could be the most worst person, God will try his best.
Mungu atajikaza, atakupatia hata mtu mmoja ambaye anaweza kuwa pembeni yako ili aweze kusaidia kwa wakati yoyote ile.
God will try his best to give you even just a single person that can be close to you so that he can help you in the difficult time.
Hata kama ungelipitia shida ya namna gani na unaona watu wote wamekuacha, watu wote hawawezi kukuacha.
No matter how difficult the situation can be, and you see everyone have forsaken me, not everyone will forsake you.
Kuna wakati ambao unaweza kufikia katika kiwango
There are times that you can reach on a level
cha kufikiri hata mama yangu nawaza hanitakie mema,
and you like, even my mom doesn't want good things to happen to me.
hata watoto wangu nawaza hawanijali.
Even my kids do not care.
Hiyo sio ukweli,
That's a lie.
kwa sababu hata kama watu wangefikia kwamba hawakujali,
Even if people could reach to a level to not care,
itakuwa bahati kubwa sana kama akili yako inaweza kuambia kwamba Mungu bado angali ananijali.
it will be a great blessing for you to remember that God cares.
Kama akili yako ingekuambia kwamba bado mimi ni mtoto wa Mungu,
If your head and your mind can tell you, I'm still a child of God, that will be a good blessing.
utakuwa umepata bahati ya kupona. Kumbuka, mtu anapokuwa katika shida wala katika tatizo,
Remember that when a person is in a difficult situation, his mind
akili yake huwa haiwezi kutosha majibu.
does not provide answers.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu imekuwa kama vile confused a little bit.
It's like a little bit confused.
Sasa kila swali yote unajiuliza, unaona hakuna jibu.
So every question you offer, you feel like there is no answer.
Hata kama ungejiuliza swali ambao ni teketeke sana,
Even if you could ask yourself a simple question, your mind will tell you that also is impossible.
akili yako itakuambia kwamba hata hiyo nayo pia haiwezekani. Pale unapasha jua kwamba nimeanza kukua stressed,
You should know at that level that I'm starting to become stressed.
kwa sababu akili yako ilitengenezwa kuleta majibu kwa maulizo fulani.
Because your mind was created to bring such solution on a difficult situation.
Sijui kama umewahi fika kwa level ambayo Unasikia mwelekeo wako hata umevurugika kichwa.
I don't know if you have ever reached to a time that you feel like even where you're going, there is no, you're already confused.
Hata mipango yako ya kesho yote imekuwa kama imevurugika.
Even your plans for tomorrow, they are confusion.
Unajikutana kwamba huwezi kuprovide suluhisho ambayo ni ya kudumu sahihi.
You feel like I can't provide a good solution at this time.
Kwa muda kama huo,
At a time like that,
usifanye maamuzi mabaya na usifikiri kwamba hakuna mtu anakujali tena.
don't make bad decisions. Don't feel like nobody cares.
Hallelujah.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinakusumbua sana,
There are things that stress you,
ambao unawazia hakuna jibu,
that you feel like there is no solution, but there is an answer.
lakini jibu iko. Shida yenyewe umepata, wala shida yenyewe uko unapitia ndani sasa hivi, kuna mtu mwingine amesha kuipata
The problem that you got, the problem that you're passing through, there is another person who got it too.
na wala jibu iko very easy
And the solution is easy.
kwako, unaiona iko uzito sana, lakini ninakuhakikishia kwamba kuna jibu.
To you, you see it is too heavy. But I assure you that it's
Moyo wako isikuhakikishie kwamba hakuna mtu ananijali na hakuna mtu anaweza nisaidia.
your heart should not say that nobody cares and nobody can help.
Biblia inasema kulikuwa huyu kijana mmoja
The Bible said there was a young man.
alikuwa kwenye kisima cha Bethsaida,
He was on the fountain of Bethsaida.
na yeye alikawia pale muda wa kutosha.
And the Bible said he stayed there for a long period of time.
Hata marafiki wote walikuwa wamemsahau.
And even his friend forsake him.
Ndugu zake walikuja naye pale, nao wakasema tume give up.
Even his siblings forsake him and say, we gave up.
Hata dada na kaka bote wali give up.
Even brother and sister, they gave up.
Mpendwa, dunia kuna wakati inaweza kuconfuse.
Brother, there is a time the world can confuse you.
Lakini hata kama dunia ingekuconfuse,
But even though the world can confuse you,
usisahau Mungu aliyekuumba bado yupo.
don't forget that the God who created you still lives.
Alijikuta katika muda ambayo hajui afanye tena nini.
He found himself in a situation that he does not know what to do.
Na ndani yake akili yake alikuwa anamwambia hakuna mtu anayenijali, hakuna mtu ananihangaikia.
And in his mind was nobody cares and nobody can help.
Hata wakati Yesu alikuja pembeni yake
And the moment Jesus came to him,
kumwambia ya kwamba unataka kupona,
and Jesus asked, do you want to be healed?
ilikuwa swali ambayo ilihitaji jibu moja kwa moja,
It was a question that required an answer.
na jibu yake ilikuwa ndio.
And the answer was yes.
Lakini juu ya mchoko na confusion na amekuwa stressed,
But because of the stress and the confusion,
alisema kwamba sina mtu.
he said, I don't have anybody.
Kama ingekuwa exam alikuwa ameshindwa,
If that was an exam, he failed.
kwa sababu hiyo haikuwa ndio jibu.
Because that was not the answer.
Alimuuliza unataka kupona, jibu ilikuwa easy ya kusema yes or no, lakini akili yake ilikuwa imemwambia mambo mengine mengi.
The question was, do you want to be healed? The answer was yes or no. But his mind have already told him other things.
Kumbuka kila wakati yote kwa uko kimya
Remember, every single time that you're quiet,
haimaanishi kwamba hauko naongea.
it does not mean you're not talking.
Kule ndani kuna vitu uko naongea.
Inside you're talking.
Unaweza hata kuwa uko na safiri right away.
Even sometimes you may be traveling.
Kule ndani kuna vitu vinatokota kule ndani.
Inside there's something cooking up.
Viko vinasema vitu mingi sana zaidi ya kuongea kwa kinywa.
They are speaking too much information than just opening your mouth.
Maneno ambayo yanatoka kwa kinywa huwa inakuwa madogo zaidi ya yale ambayo yanapita kwenye akili yako.
The things that comes from your mouth is usually smaller than the things that are passing in your head.
Lakini katika hiyo yote
But in all of that,
usisahau kwamba Mungu aliyekuumba bado yupo.
don't forget that God still lives.
Hallelujah. Huyu ndugu alipitia muda mzito na alikuwa ame give up.
This brother, he passed in the terrible situation. And he was already giving up.
Kwa sababu hata kama ungemuuliza swali, alikuwa mambo ilikuwa mkichwa yake tu.
Even if you could ask him a question, things were already impacted in his head.
Ninakutakia sana ukumbuke kwamba Mungu aliyekuumba bado yuko.
I want you to always remember the God you serve still lives.
Hallelujah.
Praise God.
Na kitu cha tatu ambacho kinafanya watu wengi wapoteze tumaini
And the third cause, the third thing that causes people to give up
ni ile kufanya maamuzi
is
ya kutaka kubakia wenyewe.
to make decision of staying themselves.
Unakuta mtu amekutana na shida,
You find a person have met a situation,
na katika hiyo shida,
and the problem that they are facing
wala inaweza kuwa shida labuda mke wake ameachana na yeye,
maybe is a problem of separation or divorce,
wala labuda pesa zimemwishia,
or they are out of money,
wala unakutana amekuwa na stress ya masomo,
or maybe they are stressed of school.
ameenda kwa shule lakini bado yuko anashindwa.
They go to school, but they keep failing.
Ninataka nikuambie, mtu kama huu
I want to tell you this.
Person like this,
mara kwa mara huwa anafanya maamuzi
most of the time they make decisions to disconnect from friends.
ya kuachana na marafiki, wala marafiki wanamwacha.
Or friends disconnect from him.
Watu walikuwa wanampigia simu, hawampigie simu tena,
People used to call, but they no longer call.
na anajikutana watu wa karibu ambao walikuwa na chat nayo
And he finds out that the people who are close are no longer there.
wote wamemwacha, hata kama wapigia simu hawatamchukua.
They have left. Even if he calls them, they can't pick up the phone.
Hii mambo iko mengi sana katika biashara
These things are usually common in businesses.
na katika watu ambao wanakuja hapa Marekani.
And people who come in America,
Marafiki zako wa karibu walikuwa huko Afrika.
people who are close to you, they were in Africa.
Unakuja hapa Marekani, hakuna mtu ambaye anakusogelea.
You come in America and nobody's close to you.
Watu wote wako busy.
Everybody's busy.
Unataka uongee na mtu lakini hayuko.
You want to talk to somebody, but nobody's there.
Unajua hapa huwezi toka nyumbani kwako unaanza tembea eti kwamba mimi naenda kwa Pastor Emmanuel sijampigia simu.
You know, here in America, you cannot just wake up and say, I'm going to Pastor Kalumuna's house without calling them.
Lakini nyumbani hiyo tunaifanya. Ninaenda tu nyumbani kwako sikupigia simu na ninafika na tunazungumza.
But back in Africa, you can just go to someone's house without making an appointment.
Hapa lazima utapiga simu.
Here, you have to schedule an appointment.
Hallelujah.
Amen.
Na hiyo kitu huwa inaleta stress.
And that thing brings stress.
Unajua mimi niko mchungaji.
I'm a shepherd,
Lakini sometime ninataka mtu niongee naye.
but sometimes I need someone to talk to.
Na wewe pia nafikiri kwamba hiyo inakufikia.
I feel like you too, that situation you pass through.
Mimi ningepasha kuwa nikuwe na watu ninaongea na, ninaenda naongea na Chancellor, ninaenda naongea na pastor, ningekuwa na watu wengi.
If I go and talk to pastor, I will have a lot of people.
Lakini sasa kama sometime ninakosa mtu naongea na wewe,
But now, if I even lose, I don't even get one person to talk to.
kwako wewe inakuwaje?
What about on your side?
Katika muda kama huo, kumbuka ya kwamba Mungu aliyekuumba bado yupo.
In the time like that, remember that the God who created you still lives.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu ambao wanaishi hapa Ulaya, kuna kitu wanaita stress.
Here in America, there is something that is called stress.
Hiyo kitu si wote tunaijua.
I believe everyone have heard of it.
Na ni magonjwa ya kila mtu ambaye anaishi Ulaya.
And is a sickness of everyone who lives in America.
Kama unaniona ninafanana kama niko na stress. Hallelujah.
If you see me, do I look like I have stress?
Are you sure?
Are you sure?
Kila mtu hapa yuko na stress.
Every single person here has stress.
Moja ya stress kubwa hapa
One of the stress here in America
ni hiyo kutumika usiku.
is working overnight.
Unajua mimi nimetumika usiku leo na sijalala.
You know that I've worked the night shift and I haven't slept.
Uona waza sina stress.
You think I don't have stress.
Inaweza uwezekana kwako pia.
It may be on your side too.
Kwa sababu akili yako inataka ilale.
Because your mind wants to relax.
Na hata wakati ukitembezwa unasikia unalala,
Even when you drive, you feel sleepy.
unakamata kofi.
You get coffee.
Na akili yako inaanza kuambia, oh, you are okay, you are okay, you are okay. Hauko okay.
And your mind tells you you're okay, you're okay, okay.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Katika muda kama huu,
In the time like that,
msiache kukusanyika nyinyi wote pamoja.
don't forsake the gathering of the brethren.
Usibaki nyumbani mwenyewe
Don't stay in the house by yourself
na kukamata shida yako kuifanya kuwa yako mwenyewe.
and make your situation to be for a personal thing.
Kwa nini mimi hawezi kunishirikisha?
Why you can't share with me?
Hallelujah.
Amen.
Hii ni moja ya causes kubwa
This is one of the causes
ambazo zinafanya watu wengi wakate tamaa.
that makes many people to give up.
Na tena ninataka nikukumbushe, katika muda kama huu
And I want to remind you, in a time like this,
watu wengi hupenda kujifungia ndani ya nyumba.
many people like to lock themselves into the doors.
Anashinda analala,
They will stay in the house
wala anaangalia TV muda mrefu.
and or stay watching TV the entire day.
Na kitu kama hiki ni cha kufanya attention nayo.
And something like this is something you have to pay too much attention.
Kwa sababu hata wengine wanaamua kuchukua vinywaji vya kulewa.
Because others, they decide even to,
Wanafikiri kwamba hata nikamate kinywaji cha kulewa inirudishie furaha na kwamba shida iishe.
they think if they take some type of drinks will make the situation to go away.
Pale njo unaongeza tena problem juu ya problem.
That's when you add a problem after another problem.
Hallelujah. Kuja ndani ya ibada kwenye watu wengine wanashiriki.
Enter into the gathering of other people.
Hiyo ni Biblia.
That's the Bible.
Unapokuwa Marekani, usibakie tu, kuja nafasi ambapo wengine wako.
When you're in America, don't just stay. Go where others are.
Learn from other people.
Jifunze kupitia wengine.
Haleluya.
Amen.
Mungu ataleta suluhisho kwako.
God will bring a solution to you.
Na tunataka tuzungumzie ya mwisho
Let us talk about the last one
ambayo inafanya sana watu wengi waweze kufanya nini? Waweze kukata tamaa.
that makes a lot of people to give up
Ni kukimbia problem.
is to run away from their problems.
Ukipata problem yoyote,
If you get any problem,
inabidi uweke kwenye akili yako
you have to put in your head
ya kwamba problem inapataka batu.
that people always get problems.
Problem hazikuwake za miti,
Problems do not belong to trees.
inapataka batu. Na hiyo shida ambayo inaweza kukupata, kuna mtu mwingine ilishakapata,
Problem go after people. And that problem that you may have, there is another person who have had it before, but he did not do any other thing.
lakini hakujiua na hakufanya chochote. Hata kama ingelikuwa problem nzito,
Even though it could be a heavy problem,
ninataka nikujulishe ya kwamba hakuna kitu Mungu asichokiweza.
I want to assure you there is nothing that God cannot do.
Kosa kubwa ambayo mwanadamu anaweza kufanya
One of the things that a man can do
ni kuweza kuamua kwamba shida yangu hakuna tena suluhisho.
is to decide that in my problem, nobody has a solution.
Siku moja nilikuwa na tatizo
One day I had a situation, a problem, and I was still 17.
na nilikuwa ningali na 17 years. Nikamwendea pastor wangu na nikamwambia niko na tatizo.
I went to my pastor, and I told my pastor I have a problem, and I believe there is no solution.
Nafikiri pia kwamba haina jibu. Akapenda nisikilize sana.
And he really wanted to hear me out.
Akaniambia ikaa tuongee.
He said, sit, let us talk.
Nikaongea, nikamueleza, nikamueleza, nikamueleza.
And we sat and talk and talk and talk.
Na tulipomaliza akacheka.
And when I finished, he laughed.
Nikawazia labda ananidharau.
And I thought maybe, hey, he's being this.
Lakini akaniambia, ninataka nikuulize swali moja.
But he said, I want to ask you a question.
Hii problem uko nayo unaona iko kubwa?
He said, you see this problem you have, you see it very...
Nikasema ndio.
I said, yes.
Sasa akasema okay, si uko mwanaume?
And he asked, are you a man?
Nikasema yes.
And I said, yes.
Sasa akasema unamjua Kabila? Kabila ni the president.
And he said, do you know Kabila? Kabila the president.
Nikasema yes.
And I said, yes.
Asema kama wangechukua problem zote ambazo iko nazo kama rais wa nchi
And they said, if they can take all the problem that he have as the president and put them on your head
na waziweke kwenye kichwa yako na wachukue hii problem yako by multiply mara pili na baiweke kwenye kichwa yake, nani katikati yenu angekuwa na problem?
and take your problem and multiply it 2 times and put it on his head, who among the two will have a problem?
Hiyo neno moja
That one question
ilikuwa medicine kwangu.
was a medicine unto my heart.
Hallelujah.
Amen.
Nikaangalia rais na nikaona mashida ambazo zinampeleka kwenye nchi.
And I saw the president, and I saw problems that goes in the country,
Problem yangu nikaona haiko shida.
and I saw my problem is nothing.
This is just niko njala.
I'm just hungry.
Hallelujah. Kuna vitu ambavyo vinakusumbua.
There are things that bothers you.
Haiko problem ya ajabu sana.
It's not a big problem.
Hiyo kitu siwezi kuisahau.
Don't forget that.
Mchungaji alinipa dawa just for 1 minute.
The pastor gave me a medicine just for 1 minute.
Na akaniambia, mwanangu,
And he told me, he said, my son,
usikuwake na siku yoyote unaweza wazia kujiua.
don't ever think of suicide.
Hata kama hiyo neno inaweza kuja kwa akili yako, ikemee na uvutie mbali.
Even if it comes into your thought, cast it out.
Mwanaume lazima apitie katika shida,
Man must go into trouble.
na hizo shida zote zitakuwa na suluhisho.
And all of those situations have an answer.
Hata kama ungeliona njia yako imeisha, unaona giza mbele yako,
Even if you could see darkness ahead of you, there is a way out.
kungali tu njia mbele yako. Haleluya.
Amen.
Akaniambia wakati uko katika problem nzito sana,
He said, when you're into a big problem,
kuna wakati unahitaji kuacha kuomba,
there is a time you just need to leave praying, to stop praying, and start worshiping.
to stop praying, uanze kuabudu tu, uanze kutukuza tu Mungu, na uanze kuambia Mungu uko ajabu, makubwa yako inapita akili zetu.
And start just worshiping God. And tell God, you're wonderful. Your deeds are beyond our minds.
Kwa sababu kuna wakati problem zikikuwa nyingi,
Because there is a moment that our problem can be too big.
hata maombi yako inapotea,
Even words to pray, they get lost.
unakosa maneno ya kuomba.
You even lose words to pray.
Akaniambia kwa muda kama huo,
And he said, in a moment like that, leave prayer, start worshiping.
achana na kuomba, anza tu kuabudu, anza kuonesha Mungu makubwa yake, anza kuonesha mara ngapi Mungu ni mkubwa.
And start to glorify God and show him his good deeds. And show him how big he is.
Katika kufanya yako hiyo, utasikia Roho wa Mungu anaanza kusogelea, utasikia buzito ya problem inaanza shuka.
In doing so, you will feel the Spirit of the Lord coming close. You feel the heaviness of your problem lifting up.
Akaniambia hiyo ni moja ya siri ya kiroho.
He said, well, that's one of the secrets of the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Hiyo nikamwambia nimechukua hii.
And I said I took that one.
Na mpaka sasa ninaitumikisha.
Until today I still use it.
Kuna wakati vitu vinakuwa vingi kwenye kichwa yangu.
There are times that things become so much.
Hata maneno ya kuomba ninajisikia sina maneno ya kuomba.
Even words to pray, I feel like I don't have even words.
Pale mimi nachukua hiyo gani.
I take the other gun
Mimi naanza kuabudu tu.
and start to worship.
Ah, Mungu kwa ajabu.
God, you're wonderful.
Haingelikuwa wewe ningelikuwa wapi?
If it was not you, I could I be?
Jina lako liinuliwe.
Let your name be lifted.
Wakati ninasema maneno kama hiyo just for 30 minutes,
When I said words like that, even just for 30 minutes, I'll be transferred in another world.
nitakuwa nimeenda katika dunia nyingine. Hallelujah.
Amen.
Na hiyo kitu imenisaidia sana katika maisha yangu.
And that have helped me really in my life.
Nataka na wewe pia utumie kitu kama hii
And I want you to use something like that.
ya kuamini ya kwamba katika maisha yako, hata kama ungelikuwa katika problemu yoyote,
To believe that in your life, even though you could be in any problem,
kukimbia shida sio kupata jibu.
to run away from the problem is not to get a solution.
Hata kama ungelikutana problemu yoyote.
Even if you could meet any problem,
Hapa Marekani kuna problem ambao watu wanakimbia ni kugonga gari.
here in America, there's a problem that people run from. Is hitting a car.
Mtu anakuja anagonga gari yako kwenye unaipaki
Someone can come and hit the car where you parked it, and they want to run away.
na anapenda akimbie. Usifanyake hiyo kosa.
Don't ever do that such a mistake.
If you meet a problem, you meet a problem.
Ukikutana na jaribu, umekutana na jaribu.
Usiikimbie.
Don't run from it.
Jaribu, watu wanakuwa kama naiface.
Problem, people face problems.
Unapata problem, usiikimbie.
If you meet a problem, don't run from the problem.
Sema niko hapa.
Say, I'm here.
Umefanya hivi, yes.
Yes, I did this.
Hiyo ndio kuwa responsible.
That's responsible.
Mtu kukataa mambo ambayo alifanya,
People to deny what they did, you're not responsible.
hauko responsible. Hallelujah.
Amen.
Kubali mistake kama imefanyika.
Accept the mistakes if it was happening.
Kubali shida kuiface.
Accept to face your problem.
Watu wengine wanakimbia.
Many people run.
Unakimbia hata state, unakimbia kwa state nyingine.
You run even the state and go to another state.
Hapa Bulaya huwezi kimbia.
Here in America, you can't run.
Hata ukifanya shida hapa, eti kwamba mimi nakimbilia huko, ndakimbilia huko, oh, huko Arizona kule mwisho ya Amerika.
If you do a problem here, and you say, I'll run there. I'll run there. I'll run to Arizona.
Nakuambia unaona ile licho inakuwaka ku dolari, itakuona pale, inakurudisha hapa,
I tell you, you see the eye that is on a dollar sign. It will see you even in Arizona.
itakurudisha hapa. Usifanye hiyo kosa.
Don't do such a problem.
Shida yoyote, uko mwanaume, uko mama, uko baba, uko kijana, uko binti, usiikimbie.
Whatever problem it is and whatever gender you are, face the problem.
Haleluya.
Amen.
Kuja nyumbani ikubali.
Come home, accept the problem.
Na pia iweke katika mikono ya Mungu.
And also commit it in the Lord's hand.
Na ujue kwamba hii shida hata kama nimeipata,
And know that this problem is not the end of my life.
haiko mwisho ya maisha yangu. Mwisho ya maisha yangu Mungu ndio iko nayo.
The end of my life, only God have it.
Haiko hii problem ndio itanitosha kudunia.
This is not the problem that will take me.
Siku yangu ya kutoka kudunia Mungu ndio ataisaini.
The day for me to leave the world, only God will sign.
Hapana watu kuiweka,
Not person to put it there.
kwa sababu haitawezekana.
Because it's impossible.
Siku ya Mungu, Mungu aliiandika, ndio tu inaweza kunifanyisha kitu chochote.
The day only God wrote it down. That's the day that can make me do anything.
Hallelujah.
Amen.
Problem yote unapoikutana usiikimbie.
Any problem that you face, don't run from it.
Kumbuka kwamba Mungu aliyeniumba
Remember that the God who created is still alive.
bado yuko. Kumbuka kwamba shida ninayoipata
Remember the problem you're facing, have an answer.
iko na jibu. Kumbuka ya kwamba hii shida kuna mtu mwingine alishakaipata, lakini pia yeye hakuikimbia.
Remember that this problem, there is another person who had it, but he did not run from it.
Hallelujah.
Amen.
Kumbuka pia ya kwamba kuongea ukweli
And remember, speaking the truth
iko moja ya wokovu.
is one of salvation.
Ni moja ya alama kubwa ya wokovu.
Is one of the signs of salvation.
Mtu ambaye anakuja kanisani hapa anafanya mistake, kisha naangalia, ananiona.
A person who comes to church and does a mistake and you look around and they say, are you the one who did it?
Anambia, wewe ndio unafanya vile. Ah, no, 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 no.
And you're like, no, I met this car like this.
Haiko mimi. Mimi nakutana hii gari iko hivi. No, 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 no. Sema ni mimi.
Just say, I'm the one.
Itakuwa ikuwe.
Let what comes, let it come.
Lakini ukweli ibaki ukweli.
But the truth must stay the truth.
Inamisha kichwa chako.
Let's bow our heads and pray.
Hallelujah. Mungu wetu upitaye akili zote za dunia, ninanyenyekea mbele zako hii jioni kuleta kundi lako mikononi mwako. Uguse mioyo yetu na utuelekeze katika njia ya majani mabichi, utuelekeze kwenye maji matulivu. Uiongoze nafsi zetu, usituache kuangamia.
Iwapo katikati yetu kuna yule ambaye akili zake hazikai vizuri, ninamkabidhi mikononi mwako. Mungu, kutane naye hii jioni. Ututunze na uturipea katika hali yote ile, uturudishie furaha iliyopotea